Chama hiki siku zote kikiwa kwenye uchaguzi wa ndani, wanaruhusiwa wanachama wote kushiriki. Kinachofanyika kwenye hotuba ya ufunguzi, wanachama wote wanakuwa ndani, hata kama ni Mlimani City, kwenye baraza, kwenye mkutano mkuu. Baada ya hapo, wanatengewa wale wageni eneo lao, wanaacha wajumbe halali wanapiga kura. Kitendo ambacho Arusha mjini kimeshindikana. Na kimeshindikana kwa ajili gani? Kwa sababu kulikuwa kuna giza. Kuna mambo ya siri sirini yalikuwa yanaendelea, ikiwemo hayo ambayo Kuya ameyataja, wajumbe kuletwa tokea jana yake kwenda kulazwa kule Usa River, kuletwa Golden Rose, kuingizwa geti la nyuma. Hiyo kazi nilifanya mimi vizuri na kachero wangu kwa kuhakikisha watu wanaletwaje na wanapitishwaje mlango wa nyuma. Sasa kwa sababu ya mambo hayo ambayo yalikuwa chini ya Godbless, ndio maana alikuwa anawatumia wahuni, vibaka, wengine ni waizi, si wastaafu, si bado wanaendelea na wizi, kufukuza wanachadema kwenye eneo la Golden Rose ili wasione mambo yale yaliokuwa yanafanyika. Sasa mimi ni mshauri rafiki yangu Lema, ambaye amekuwa rafiki yangu kwa kipindi kirefu tokea mwaka 2010, na drama zote tumefanya naye, yani tumefanya naye maigizo yote tumefanya naye, na ananiamini sana. Yani Lema ananiamini, alikuwa ananiamini sana. Yani haniamini tu kwenye hizi chaguzi za juzi zinazoendelea, ananiamini sana. Ndio maana alivyoenda Singida kwenye msiba akasema watu wanauawa na polisi hawachukui hatua. Alivyokamatwa hapa, ambaye tulikaa naye kwenye hoteli moja iliyoko Njiro wakati anatafutwa na polisi, tukajipanga kwenda polisi. Alivyokamatwa pale alitwiti kwamba mimi nimekamatwa na safirishwa kwenda Singida, sintajitupa njiani wala sintaruka kwenye gari. Kwa hiyo nikikutwa nimekufa ni polisi wamewajibika. Polisi walimwambia tafuta mtu unayemwamini ambaye tutamsafirisha na wewe kama mtuhumiwa, ambaye atakuhakikishia usalama wako. Lema alikuwepo mke wake, alikuwepo kuna mdogo wake anayekaeka mabichi hivi, mshangazi fulani, alikuwepo Amani Golugwa, alikuwepo Mungure, walikuwepo na wanachama wengine. Lakini Lema aliomba ili nifike salama, naomba niende na Boniface Kimario. Tulienda naye paka Singida chini ya ulinzi waliyekuwa OCCID ndugu Bwakisa. Bwakisa yuko hai, waandishi wa habari mnaweza mkampigia simu mkamuuliza. Sasa leo nikisema namfahamu Lema vizuri, mjue namfahamu vizuri. Lema siku zote stori zake ni za kutunga. Anatunga story, anawazalisha wanachama, na kama ana mahusiano na viongozi wa CCM, na mkiangalia hata alivyokuwa anahojiwa na Odemba, alisema walishakaa na Makonda wakazungumza kwenye hoteli fulani. Kama ana mahusiano na kiongozi wa CCM, huwa anayageuza yale mahusiano kumvisha mwanachama yote anayemchukia ili wanachadema wamchukie. Kwa hiyo nawaomba wanachadema kokote walioko, kote kote Tanzania, wamchunguze Lema. Lema sio yule wa mwaka 2010, sio Lema wa mwaka 2015. Lema sasa hivi mmesikia Mchome anasema wanapiga vyote garaji, lakini vile vile kama ni kunywa basi anywe kwa kujionyesha, asinywe kwa siri. Vitu vya kutumia kwa siri, ukija kwenye vyombo vya habari kama hivi unaweza kuongea vitu vya ajabu kama alivyoongea vya kuisema ofisi ya katibu mkuu. Ule naweza nikasema sio Lema, sio kichwa chake, ni vitu alivyokuwa ametumia. Na nyinyi waandishi wa habari mhojini Lema, kati ya Boniface ambaye anaita ni grupu la wahuni, kati ya Boniface ambaye naishi na familia yangu hapa, naishi na mke wangu, naishi maisha ya ndoa na watoto wanne, kati ya mimi na yeye ambaye ameenda kumtelekeza mke Canada, anakaa mwenyewe Njiro, ni nani muhuni? Nani muhuni? Juzi juzi nimeona vyombo vya habari vimeripoti kuna mzee mmoja anaitwa Lema anakaa kwenye nyumba yake mwenyewe amefia ndani. Kwa nini asishauriwe na watu wake wa karibu akarudisha familia yake hapa, akaondokana na huo uhuni anaotaka kutuvisha sisi ni wahuni? Mimi nikiri na niseme Lema ndio muhuni namba moja. Mimi nina heshima zangu, nina maisha yangu, nina kazi yangu, na ninaweza kuishi ndani ya Chadema bila uongozi ambao ni tofauti na Lema. Lema hawezi kuishi bila uongozi, wala Lema hawezi kuishi bila ubunge. Ndio maana mpaka sasa hivi familia nusu iko Canada, yeye yuko hapa anabangaiza, akiona imekuwa vipi anapanda ndege anaondoka. Kwa hiyo nimesema niyaseme hayo, kama mna maswali mawili matatu mniulize, then nikaendelee na shughuli zangu za kila siku. Mimi sina urafiki na Gambo, kwa hiyo sijampelekea taarifa ya Gambo. Swala la kwamba watu waliofariki ni wajibu wa mwenyekiti wa kanda kuhakikisha Kama chama kilipitia kwenye madhira kama hayo, kuwakumbuka ama kuwatembelea hao watu ama kujua hali yao. Kwa hiyo nimetaka kuwaonyesha watu waelewe namna Lema anavyoongea maneno ya Mungu kwenye ulimi, lakini ndani yake hayaishi. Na mimi niseme tu waandishi wa habari, mlikuwa mna haja ya kumhoji Lema kwa sababu mlifanya naye press. Mlikuwa mna haja ya kumhoji kwamba wewe ni mwenyekiti wa kanda, chama kiko kwenye wakati mgumu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kanda kaskazini ina vijiji vingi na vitongoji vingi na vinahitaji msaada ya kampeni. Hizi sarakazi unazocheza za waandishi wa habari kuita Kibo Palace, hizi gharama unazotumia kwa nini asingezipeleka kwenye